We learn hadith, we learn hadith, we learn the doers, we learn the doers, we learn the doers, we learn the doers. We love our prophet, we love our prophet, we love our prophet, we love our prophet. Abu Najma with Kids.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, kids at home. Welcome to Abu Najma with the Kids. I'm Abu Najma, and you watching me from home are the kids. We are glad that you're watching Horizon TV. May Allah subhanahu wa ta'ala unite all of us in Jannatul Firdaus. Today with me in the studio, as usual, I have Sheikh Salim, Hafidhahullah. Sheikh Salim, say salam alaikum, Sheikh Salim.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
I also have a special, special, special guest. Special, special, special guest from Nairobi, from Umoja. His name is Fawaz. Fawaz, salam alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam
Wa rahmatullahi.
wa barakatuh.
You're in which school?
Bright Gift School,
MashaAllah. What class?
Class 5.
Okay, mashallah. So today, we'll continue with our seerah, biography of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. And remember, kids at home, we said that the Prophet Seerah biography, his story is the best story.
Yes.
Ahsanul Qasas.
Yes.
Salim, what was our last story? Where did we reach in the seerah of the Prophet sallallahu alaihi wasallam?
We reached in where they
They traveled to Sham.
yes, they traveled to Sham.
Before that, Prophet sallallahu alaihi wasallam started working, isn't it?
Yes.
Yes.
At what age?
At 9.
He was very young.
Yes.
So what did we learn from that?
That
As young boys and girls, we should learn to make our beds, isn't it, Fawaz?
Yes, yes.
Do you make your bed?
Yes.
Do you brush your shoes?
Yes. Yes.
You carry your bag to school?
Yes.
You wash your plate after eating?
Yes.
Are you sure, Fayaz? Can you call your mom and confirm?
Yes.
Oh, mashallah, that's great. Now, we have Fayaz. Can you ask Fayaz any questions about Sirah? Easy questions about Sirah. And see if Fayaz will catch up with us from where we started now. Mm-hmm.
What year was the what year was what year what is the name of the year when Prophet Muhammad was born?
The year that the Prophet Muhammad was born, it was called Year of the Elephant, Amul Fil.
Well,
Year of the Elephant. Okay, Fayaz, let me ask you another question. What's the Prophet's father's name? The name of the father of the Prophet?
Allah.
Abdullah. His name is?
Abdullah. Abdullah.
You see now, today is the first day that Fawaz is appearing on live, Abu Najma with Kids. And Salim, you did your homework, but Fayaz, you not done your homework, isn't it?
Yes.
So today, inshallah, I'm going to, now I'll narrate a new part of the life of the Prophet sallallahu alaihi wasallam and concentrate, okay?
Yes.
Then inshallah, I'll ask you questions, okay? Concentrate, Fayaz. Breathe in, out, ear, out. This is live. Don't panic. Concentrate. Okay. في 25 من عمره سافر إلى الشام مرة ثانية في تجارة لسيدة الخديجة. Remember, Prophet sallallahu alaihi wasallam was employed by Khadija.
Yes.
He got a job with Khadija when he was 25 years old. When he was how old?
25 years old.
25 years old.
Yes.
He started a wealthy, one of the wealthiest women in Makkah, Khadija, employed Prophet sallallahu alaihi wasallam. What do we learn from that, Fawaz is, as boys, we should always pray for our sisters to become wealthy like Khadija.
Yes. Yes.
Khadija was wealthy. She was a billionaire. She had billions. Because if your sister is rich, wealthy, Fawaz, she'll help you, isn't it?
Yes. Yes.
Yes.
And sisters are generous. They always stand with the family.
Yes.
So Khadija was very wealthy. You pray for your sister to become wealthy, have billions, millions. Yeah, like Khadija.
Yes.
Women should not be poor.
Yes.
They should have money.
Yes.
Like Khadija. So Khadija employed Prophet sallallahu alaihi wasallam to work for her. When he was how old?
25 years old.
25 years old. في 25 من عمره سافر صلى الله عليه وسلم إلى الشام مرة ثانية في تجارة لسيدة خديجة، وكانت ذات شرف ومال تستأجر الرجال في مالها. She was wealthy and she used to hire men to work for her.
Yes.
So it is allowed for women to employ men.
Society, women are the weak, they do all the work. No, women can be strong. They can
You can even be employed by a woman. She can become your boss.
Yes.
Hmm?
Yeah, stand up, sit down, do this, do that.
Men and women have the same rights.
In Islam.
Yeah. Yes. Hmm?
Yeah, true.
No, everyone is the same. From poor people to rich people, everyone is the same.
إن المسلمين والمسلمات والقانتين والقانتات والحافظين فروج والحافظات. Allah subhanahu wa ta'ala gives the same reward for whether you're a man or you're a woman. Everyone should strive to become successful, isn't it?
Yes.
Yes.
So Khadija radiallahu anha employed Rasulullah sallallahu alaihi wasallam to work for him. وقد اختارته لهذه العمل لأنها سمعت بصدقه وأمانته وأخلاقه الشريفة. Do you know why Khadija gave work to the Prophet sallallahu alaihi wasallam? It's because Khadija heard that the Prophet was honest, trustworthy, he could be
Honest and truthful.
Trustworthy?
trusted.
Yes.
You know, for example, Fawaze, you put someone in your supermarket, you don't trust them.
Yes.
Do you think you're going to develop?
No.
You think you're going to grow?
No.
Why? Because those workers, they're going to steal from you, isn't it?
Yes.
Yes.
But when you hire the right people, then you will do what? You're going to prosper, isn't it?
Yes.
You'll get more money, isn't it?
Yes.
So Khadija radiallahu anha, she was smart.
Hard. She.
She knew how to hire people. Next, for maybe next 15 years, Salim, you become wealthy and you open up a business. You should know how to hire the right people, isn't it?
Yes.
Yes.
Yes, yes.
You should see if they are
They are honest.
honest. They yes.
They have good education.
Trustworthy?
Because Allah said, yeah,
That are trustworthy?
they are trustworthy. Because,
Because if you have non-trustworthy people, you can end up them stealing some money from you or other stuff.
yeah, when the boss is not there, they steal from you, isn't it?
Yes.
Yes.
But Rasulullah sallallahu alaihi wasallam was always honest and trustworthy,
And trustworthy.
Trustworthy.
and that is what gave him job. And that's what gave him an opportunity that you as young people
What gave him?
Yes.
always learn to speak the truth.
Yes.
Say the truth no matter what.
Yes.
Something very important here is that Allah says in the Quran, Inna khayra man ista'jarta al-qawiyul amin. That if you want to give someone a job, you want to hire someone, man ista'jarta al-qawi, he should have knowledge. Qawi means power, knowledge of power. They should know what they are doing.
Yes.
You open up a hospital, are you going to hire a doctor or a lawyer?
A doctor.
A doctor.
You open up a supermarket, are you going to hire a doctor or a salesman?
A salesman.
Salesman. You cannot hire a doctor.
Yeah, that's not a hospital, isn't it?
Yes.
Yes.
Al-Qawi, so you should make sure that you hire the right people with the right education. Al-Qawiyu Al-Amin, and they should always be honest.
Yes.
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 There should be people who have good morals and good values, isn't it?
Yes.
وَكَانَ مَعَهُ خَادِمُهَا مَيْسَرَةً. So Khadija sent Rasulullah, after hiring Rasulullah, he sent with him one of his servants, one of her servants is called Maisara.
Yes.
فَبَاعَ وَابْتَاعَ وَرَجَعَ بِرِبْحٍ عَظِيمٍ. When they went to Syria, to Sham for business, you know what happened?
Yes.
They came with a lot of profit. When Prophet ﷺ went with Maisara, with the business of Khadija, they got more profit than they have ever thought, than they have ever imagined. Imagine, you know what happened, eh? Let me give you an example. If they are selling this shirt, okay, Prophet was very honest.
Yes.
I'm selling you this shirt, but it is torn here. It is torn here. And here, the zip is not okay. So, I'll sell to you this one for 150. This is Mtumba. It's 150. That's my last price. So if you're taking it, you take it, you take it at your own risk, and it has defects here and there, but the color is good and the design is okay, but there's some defects.
So Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam, even in his business, in his tijara, he was honest, and that is how he managed to sell everything.
Yes.
Everything.
Everything.
When they came back now from Makkah, Khadija was very, very happy. Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam, this new employee who I've just hired recently, has made a lot of profit. And what do you do when your worker, your servant does good job? What do you do? You are a boss now, Fawaz, eh? Your company. And at the end of the year, Salim is your employee. Is it employer or employee?
Employee.
Your employee.
Yes.
Now, Salim, when you're finishing up your accounts, you realize, Salim has brought for the company 50 million profit. What will you do? What will you give Salim? And how? What is the right attitude? What is the right? How are you going to reward Salim?
I'll thank you.
Yeah, you thank him for bringing 50 million profit to the company. Another thing?
I'll pay him half of the million.
You give him,
Ah, no, you raise his salary. So, for example, if you are paying him 100,000, you add what? How are you going? How will you raise your salary if you are paying Salim 100,000? How much are you going to increase for him?
To 1 million.
You'll pay him?
1 million.
Ah, that's too much. Anyway, that's good. So if somebody does something nice, you always reward them, isn't it?
yes,
Yes.
So Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam, he was rewarded, and Khadija radiallahu anha was very, very happy with the new employee. And that's the end of the story. That's the end of the
Story.
story. Now, Salim, what do you want to become when you grow up?
An engineer.
Why do you want to become an engineer?
Because I can help people.
You can help?
People.
How?
by building them homes,
Yeah, by building them homes, and then what else?
building them streets and schools, hospitals and many things.
Streets. Hotels.
Yeah, mashallah, designing the future. Now, Salim, what do you, Fawaz, today is Fawaz and Salim. Fawaz, what advice do you have for kids who leave everything for their shagalo, for their maid?
Yes.
Like, for example, they finish food, you maid shagalo, come and take the plates. When they wake up, maid, shagalo, house servant, come and make for me my bed. They don't do anything. What's your advice for them? They do nothing in the house. They just on their PlayStation. They have to be pushed to do something. What's your advice for this kind of kids?
They need to work hard. Work hard.
They need, yeah, how?
Stop being lazy.
Stop being lazy. Do everything with your own hands, isn't it? Wash your plate after eating.
Yes.
Make your bed, isn't it?
Yes.
Help to do your bed, help to wash the plates.
Don't tell your auntie, "Auntie, do my homework."
Uh-huh.
And then you're going to play PlayStation.
No, your auntie cannot do.
Yes.
There's some people, their auntie does homework for them.
Yes, yes. It is true.
That's not good.
That's lying. You have your homework and your auntie comes and does for you. She does your homework and then you go on your PlayStation and start playing.
And well,
Yes.
at least maybe you're trying to treat your mother, but playing PlayStation.
That's not good.
It's not good, isn't it?
Yes.
Salim, what's your advice to kids who are not online? You know, that's if we have Corona, they are not on, they don't have online classes, and they are not in school, they are not in class 4.
Yes. Yeah.
Class 4s are in school, class 8 are in school, and form 4s are in school. What is your advice for those kids who are not, they are not in school right now? What's your advice for them? We start with Fawaz, then Salim. Huh?
So
What do you advise them? Advise them
I'll advise them to read their books.
to read their story books, revise their work.
Even, yes. Do some exercise, some questions on the books.
Uh-huh. Yeah. Some exercise or on the, I thought you exercise like you do some.
On a no, writing exercise, reading the questions.
So they should not play. Kids are supposed to play. Quran says, Yarta wayal ab. Kids are supposed to relax and play.
Yes.
That's what Quran says. So they just do their homework, they don't play.
No.
They play. When they finish the homework, they can go outside and then play.
They play. Okay, great. Salim, what's your advice for the kids who are not in school?
The kids who are not in school, this doesn't mean that this is the end of the world. You just go sit back, relax, watch TV. Even try to watch something educational. Challenge yourself.
Mr. Binox. You recommend Mr. Binox on YouTube?
Yes.
Yes.
And also Abu Najma with the kids. We are on YouTube, isn't it?
Yes.
Yes.
And we are live.
Challenge yourself.
Don't be lazy. Just try to challenge yourself a bit.
And work hard, please.
Challenge Work hard and yes,
MashaAllah. For your future.
Yes.
Focus on and make dua.
Yes.
yes,
Pray on time.
Yes.
every good work.
Okay, we say ma'asalam. Time is not on our side. Ma'asalam,
Ma'asalam.
Masalam.
ma'asalam, mashallah. Abu Najma with the kids. Thank you so much, Fayaz, for showing up in my program.
Thank you.
Jazakumullahu khairan, barakallahu fikum.
أركان الإيمان ستة في الدين، في الدين الإسلامي، دين الإسلام. أركان الإيمان ستة في الدين، في الدين الإسلامي، دين الإسلام. لا لا. Ya kwanza kuamini Mola Muumba, ya pili kuamini malaika. Ya kwanza kuamini Mola Muumba, ya pili kuamini malaika, ya tatu kuamini vitabu vyake, ya nne kuamini mitume yake, ya tatu kuamini vitabu vyake, ya nne kuamini mitume yake. Ya tano kuamini siku ya mwisho, ya sita kuamini kadari za kheri na pia za shari, zatoka kwake Mola, zatoka kwake Mola. أركان الإيمان ستة في الدين، في الدين الإسلامي، دين الإسلام. أركان الإيمان ستة في الدين، في الدين الإسلامي، دين الإسلام، دين الإسلام، دين الإسلام. أركان الإيمان ستة في الدين، في الدين الإسلامي، دين الإسلام، دين الإسلام.
Abu Najma with Kids. We learn Quran, we learn Quran, we learn Quran, we learn Quran, we learn Hadith, we learn Hadith, we learn Hadith, we learn Hadith, we learn the doers, we learn the doers, we learn the doers, we learn the doers. We love our prophet, we love our prophet, we love our prophet, we love our prophet. Abu Najma with Kids.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kids at home, welcome back. Abu Najma with the kids. Abu Najma pamoja na watoto. Leo kwa studio tumebadilisha program kidogo. Niko na wageni waheshimiwa kutoka Mombasa ambao wanafuatilia sana Abu Najma with the kids, Abu Najma pamoja na watoto. Niko na Rahma kutoka Mombasa.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Niko na Hanifa kutoka Eldoret. Hanifa, salimia Abu Najma the kids.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Masha Allah, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kabla ya kuanza hii session ya pili na kuanza kuuliza Rahma maswali, Hanifa, unasoma shule gani?
Umahat Integrated School.
Umahat Integrated School. Kwa hivyo unajua Quran. Unasoma Qurani na
Hadith, Tawfiq,
hadith, tawfiq, tauhid au tawfiq?
Tauhid.
Tauhid. Oh, aha.
Peke yake.
Maths, social studies, integrated, yani all subjects, si ndio?
Nasoma. Nasoma. Ne.
Rahma, uko shule gani?
Aljinan Academy.
Aljinani iko wapi?
Ganjoni.
Ganjoni, Mombasa, eh? Unafanya subjects ngapi? Qurani mnasoma, sira, hadith, fiqh, masha Allah.
Naam. Fiqhi.
Sasa vile tutafanya, Hanifa ametoka Eldoret, Rahma from Mombasa. So it will be Eldoret versus Mombasa. Kids from Eldoret, you should be supporting Hanifa. Yeah, Hanifa! And we have Rahma from Mombasa. So if you're from Mombasa, you're watching live Abu Najma with the kids, you should be supporting Rahma. Nataka Hanifa unisomee Qurani kwa tajwidi mzuri, ile sura unapenda.
Sabih isma.
Hebu soma.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sabbih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fahada walladhi akhraja al-mar'a faja'alahu qutha'an ahwa. Sanuqri'uka fala tansa illa ma sha'a Allah innahu ya'lamul jahra wa ma yakhfa wa nuyassiruka lil yusra fadhakkir in nafa'ati dhikra sayadhakkaru man yakhsha wa yatajannabuha al-ashqa alladhi yasla an-nara al-kubra thumma la yamutu fiha wa la yahya. Qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fasalla. Bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Inna hadha lafi as-suhufi al-ula suhufi Ibrahim wa Musa.
Masha Allah, Masha Allah, tabarakallah. Hanifa from Eldoret. Watu wa Eldoret, umesikia Hanifa, LD, watu ya Ruto, Rift Valley. Masha Allah. Watu ya Ruto, Rift Valley. Okay. Tuko na Rahma, watu ya Joho, County 001. Ha. Mombasa, coast to coast. Utasomea sura gani?
Taha.
Aha, hebu soma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى. وهل أتاك حديث موسى إذ رأى نارا فقال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى.
Sadaqallahu alazim. Thank you Rahma. Eldoret, sabihisma, Mombasa, Taha. Okay. Eldoret. Hanifa, dua gani unasoma mtu akitoka chooni?
Naam. Ghufranaka.
Ghufranak. Wah. Rahma from Mombasa. Dua gani unasoma wakati ile inanyesha? It's raining, rain, rain, rain. What dua do you read when it is raining?
اللهم صيبا عافية.
Allahumma sayyiban nanun.
Afya.
Allahumma sayyiban nafi'an.
Afian.
Allahumma sayyiban
Nafian.
Eldoret. LD. Hawa ndio wanatupatiaga chai from Kenya. Chai ni ya hawa watu ya Ruto, Rift Valley. Okay. Hanifa, dua gani unasoma wakati ile ambapo unaenda kulala?
Allahumma bismika amutu wa ahya.
Eldoret. Okay, Rahma. Dua gani unasoma wakati ile unaamka? When you wake up, unaamuka, unapanguza. What dua do you read?
Bismika Allahumma amutu wa ahya.
Ehe, hiyo ni ya kulala. LD amesema, now what do you do? What dua do you read when you wake up? You focus there. What dua do you read?
Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma matana wa ilayka an-nushur.
Ilayhi nushur. Okay. Mashallah. Coast, coast. Okay, great. Hanifa. Hanifa.
Naam.
Subhi iko na rakaa ngapi?
2.
Dhuhri, asri, salatul witri,
4. 4. 2.
salatul witri, salatul witri.
3.
Rahma.
Naam.
Rahma.
Naam.
Tofauti gani ya sadaka na zaka?
Sadaka waweza toa kwa mtu yoyote, mnyama, binadamu.
Aha. Okay. Na zaka?
Zaka yatolewa na nisab kama kwa wasiojiweza.
Aha, na inapeana kwa Masha Allah, great. Masha Allah. He, kuna point mingi, lakini wasikilizaji ndio wataamua LD ndio imeshinda ama ni Mombasa. Yes. Hanifa and Rahma. Okay, swali kwako Hanifa. Eldoret unaenda madrasa gani?
Masjid Nur.
Ustadhi wako anaitwaje?
Ustadh Abdalla.
Ustadh Abdallah. Kwa nini unampenda ustadhi wako Abdallah? Kitu gani unapenda madrasa yako na Ustadh Abdallah?
Ustadh Abdalla yafundisha vizuri, yakupea time kuandika.
Mashaallah. Allahu Akbar. Mashaallah.
Kama hujamaliza anakuacha unaandika, alafu unampelekea kazi.
Na darba ama utandika au kija umechelewa ndio.
Masjid Nur.
Lakini ana kidogo.
Saa zingine unasimama tu.
Oh, punishment kusimama. Rahma, unasoma madrasa gani Mombasa?
Hapo hapo skuli kabisa na madrasa.
Pale skuli. Oh, integrated na kila kitu.
Na
Teacher gani unampenda kwa hiyo shule yenu? Shule yenu umesema inaitwaje?
Aljinan Academy.
Aljinan. Iko wapi?
Ganjoni.
Ganjoni, ha. Ni mwalimu wenyu, what's your favorite teacher? Ule teacher unampenda ni teacher gani?
Wote.
Yaani teacher tu akikujaga shule, eh?
Ticha wote mimi nawapenda. Mi wote.
Wote unawapenda. But ule unampenda zaidi. Unaona hata Rasulullah alikuwa anampenda Abubakar zaidi ya masahaba wote. Rasulullah anampenda Abubakar zaidi. Lazima kuna mtu unampenda zaidi, mwalimu unampenda zaidi.
Wote nawapenda zaidi kwa sababu wote wanielimisha.
Masha Allah, great. Okay, between your mom and your dad unampenda nani zaidi? Your mommy or your dad? Nani unampenda zaidi? Aha, aha. Okay, hiyo ni swali ngumu ama rahisi?
Ngumu.
Githeri na pilau unapenda nini?
Pilau.
Bajia na mkate wapenda nini?
Bajia.
Mkate wa sinia na tosti wapenda nini?
Mkate wa sinia.
Hupendi hata kitu yetu moja Nairobi. Haupendi. Watu wa Nairobi tunakula githeri, tunakula mokimo, tunakula ndoma, kaimati tunakula. Okay, sambusa na bajia unapenda gani?
Sambusa.
Sambusa. LD, maziwa Na juice unapenda gani?
Maziwa.
Maziwa, masha Allah. Rahma, ungependa kuwa nini ukiwa mtu mzima?
Journalist.
Journalist. Kwa nini unataka kuwa journalist?
Kuwapatia wengine habari.
Habari, kuwajulisha yanayoendelea na nini, kitu gani journalist. Aha.
Na ningependa architecture.
Oh, unataka kuwa vitu mbili. Masha Allah, that's great. Masha Allah, that's great. Unamwona Abubakar, Abubakar alikuwa ni leader wa Islam, si ndio? Na alikuwa pia ni administrator na president, si ndio? Umar was the same. Umar ni president, Umar ni rais, Umar alikuwa ni powerful leader, at the same time alikuwa ni mcha Mungu, si ndio? We should be more than one thing. Hanifa, ungependa kuwa nini when you grow up?
Lawyer.
Lawyer. Asimama kotini, ana defend watu na haki zao. Masha Allah, that's great. Hanifa, babake Mtume sallallahu alaihi wasallam anaitwaje?
Naam. Abdullah.
Mamake anaitwaje?
Amina.
Babu yake anaitwaje?
Abdul Muttalib.
Nani wa kwanza kumnyonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam?
Halima.
Wa kwanza. Nani alimnyonyesha Rasulullahi wa kwanza? The first person.
Mamake.
Yo, it's bana. Ni mamake. Okay. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya kazi yake ya kwanza ilikuwa ni gani? Nyinyi hawa wana watch Abu Najma with the Kids hawakosagi. Rahma from Mombasa, she does not miss Abu Najma with the Kids. Hanifa from Eldoret anawatchigi Abu Najma with the Kids. Ehe, na hiyo yote nimesema kwa hii program kama mnawatchigi Abu Najma with the Kids. Hanifa, Mtume sallallahu alaihi wasallam kazi yake ya kwanza ilikuwa gani?
Shepherd.
Shepherd. Eldoret. Oh. Masha Allah, Masha Allah. Masha Allah, that's great. Okay, Rahma, wakati hii ya nyumbani, nasaha gani uko naye kwa wale watoto ambaye wako nyumbani hawako online? Si unajua kuna watoto wako online, hawako online na wasomi, na at the same time hawako shule, they are not in class 4 and class 8 or form 4.
Form 4.
Uko na advice gani kwa wapatie advice wasichana kama wewe wako tu home?
Kama wana vitabu vyao vya skuli wafanye revision, wajaribu kujisaidia kukumbuka mambo ya skuli, wasaidie wazazi wao
Mashallah, wasaidie nyumbani kazi, sio wasikae tu, na pia wacheze.
na pia wacheze.
Qur'ani inasema watoto wanachezaga yarta wa yalab, basi kila saa, si ndio? Okay, uko na advice gani kwa wale wasichana kama wewe lakini wanakuwaga lazy kwa swala, ni wavivu kwa swala, yaani kila saa mamake anambia swala swala swala. Uko na advice gani mpaka akumbushwe swala, hawezi enda kuswali mwenyewe? Wapatie wale wako lazy kwa sala, uko na advice gani kwao?
Wapunguze uvivu, wamtii Mwenyezi Mungu, maanake si tumeumbwa hapa kumwabudu Mwenyezi Mungu.
Aha. Allahu akbar, masha Allah. Kwa hivyo tuko hapa kumwabudu Allah, watekeleze lile jambo waliumbiwa kwalo, sio? Hanifa, uko na advice gani kwa wale wasichana kama wewe rika yako aendagi jikoni kujifundisha mapishi na kukaa na mamake na kujifundisha vitu mzuri kwa mamake?
Naam.
Yeye anataka tu akae na toi zake acheze. Anasema mimi sitaki kupika, sipendi kupika hiyo.
Achi. Na
Kwanza wasichana rika yako wanafaa kuingia jikoni na mama, wanafaa kujifundisha mapishi na mama.
yeah.
Na je wale ambayo wafanyagi?
Nawaambia waanze kufanya kazi mdogo mdogo.
Ehe. Wasaidie, wasaidie. Okay, wavulana wanafaa kujioshea vitu jikoni, yani akiosha wavulana wanafaa kuosha vyombo.
Saa zingine.
Saa zingine
Kaa hakuna mtu wa kuosha.
wavulana ndio waoshe.
Na.
Masha Allah, tumefika mwisho wa kipindi sehemu ya pili ya Abu Najma the Kids. Hakika ni furaha. Tumekuwa pamoja na Fawaz kutoka Nairobi na watch Abu Najma the Kids from Nairobi. Tumekuwa naye in the first segment of the program. Second segment tumekuwa na Rahma kutoka Mombasa, sehemu ya Spaki. Tumekuwa pia na Hanifa kutoka Eldoret. Jazakumullahu khairan, barakallahu fikum for showing up for Abu Najma the Kids.
Maasalam.
Masalam.
Kwaherini watoto wote, mashallah.
Bye.
Allah ibarik fikum. Mashallah.
Learn Quran, we learn Quran, we learn Quran, we learn Quran, we learn Hadith, we learn Hadith, we learn Hadith, we learn Hadith, we learn the doers, we learn the doers, we learn the doers, we learn the doers. We love our prophet, we love our prophet, we love our prophet, we love our prophet. Abu Najma with Kids.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni kwa sehemu ya mwisho Abu Najma with the Kids, Abu Najma pamoja na watoto. Kama ilivyokuwa kawaida, ingawa leo program imebadilika kidogo, sehemu ya mwisho, sehemu ya tatu, tuko na Sheikh Ibrahim ambaye atatusomea aya ambazo zinatueleza sifa za watu wa peponi, nani ambao wataingia peponi. Kama unataka kujijua wewe ni mtu wa peponi, amali gani utafanya uingie peponi, Sheikh Ibrahim atasomea hizo aya. Kisha tutaangalia hadithi moja mbili kuhusiana na aljanna. Falyatafadhal mashkuran majuran Sheikh Ibrahim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين.
Mashallah, sadaqallahu alazim. Sheikh Ibrahim, katika hii aya Allah ameanza wasari'u ila maghfirati min rabbikum wa janna.
Naam.
Yani janna, watu waharakishe katika janna,
Naam, watu wafanye haraka, ni kama anasema mkimbilie, mkimbilie kufikia janna.
mkimbilie. Wallahu yad'u ila dari salam,
Mwenyezi Mungu analingania katika sehemu ya amani, nyumba ya amani.
Allah anawaita watu katika janna.
Anawaita watu ndani ya sehemu
Wallahu yad'u ila dari salam wa yahdi man yasha ila siratal mustaqim.
na anamuongoza mtakaye katika njia iliyokuwa imenyooka.
Ma yaf'alu Allahu bi'adhabikum in shakartum wa amantum.
Shakartum, Mwenyezi Mungu hawezi waadhibu kama mtashukuru na mtaamini.
Kwa hivyo lengo ya Allah, Sheikh Ibrahim, Allah anatueleza kwamba we should go back to where we came from.
Naam. Kabisa.
Si tulitoka janna,
Sisi ni watu wa janna.
hatukutoka ghetto.
Sisi ni descendants wa janna. Allahu Akbar.
Jamaa sema si ni watu wa ghetto, watu wa South B, watu wa Canada. Sisi ni watu wa janna.
Hapana. Ile sehemu ya kwanza Allah alituweka ndio sehemu tuna fit. Hata hapana watu wa Kenya.
Hapana watu wa Kenya, watu wa janna.
Watu wa janna.
Allahu Akbar.
Mashaallah.
Yani tumetoka janna, Allah anatuita katika janna. Wasari'u, yani harakisheni, rudini ile mali mulitoka.
Kimbilieni.
Hurry up and go back to where you came from.
Subhanallah. Subhanallah. Kuonesha Allah sisi anatutakia janna.
Sheikh Ibrahim, hebu tuangalie kwa nini iliitwa janna?
Anasema janna ni sehemu ambayo iko na miti, miti zimeshikana, anharun tajri.
Janna bustani iko na miti, miti ziko mingi, kuna mito inapita chini yake.
Ndio unaona Sheikh Ibrahim, hata zile sehemu matajiri wanaishi, ukienda Lavington, ukienda Kitisuru, ukienda
Naam. Mashaallah.
kunaitwaje kule, yani utakuta kwamba wako wamezungukwa na miti na nyumba smart na kamaji ka Nairobi River kanapita, kuna tu garden garden.
Kuna tumiti miti hivi. Mashaallah. Kuna tu garden garden hivi. Mashaallah.
So hii ni just an idea.
Wallahi subhanallah.
Janna yani mali kuna miti, kuna hewa safi, kuna rivers.
Allahu akbar. Yani na kuna kila kitu mtu anaweza taka.
Allah anasema janna kuna mto wa asali,
Allahu akbar. Fiha anharum min ma'in ghairi asin wa anharum min asalin musaffa.
min asali musaffa
Asali safi piwa.
wanharu min laban,
Kuna mto ya maziwa.
maziwa 24 hours, tena maziwa tamu.
Allahu akbar. Iko kwa mto Abu Najma.
Wajua watoto wa sasa hawakunywi maziwa.
La ilaha illallah.
Zamani tulipata maziwa ya shule, hawapatagi shule.
Watoto wapendi maziwa? La ilaha illallah.
Wakati yetu tulikuwa tunakunywa maziwa.
Ustadh, sisi hatujapata maziwa na watoto hawajapata, lakini tunapenda maziwa sana.
Mnapenda maziwa. Kwa hivyo ule mtoto atapata maziwa kila sana, anapenda maziwa fil janna.
Wewe fanya bidii, ingia janna. Huko janna hakuna sijui ati maziwa imeisha, pesa itoshi, ni wasari'u, kimbilia janna.
Wasari'u. Sheikh Ibrahim, kuna hadithi hapo ambayo inazungumzia janna, hebu tueleze hiyo hadithi.
Naam. Hadithi ambayo kwamba inasema watu wakishaingia janna, yunadi munadin, watanadiwa na mwenye kunadi ndani ya janna, wataitwa ya kwamba inna lakum an tasihhu fala tasqamu abada, ya kwamba mnaambiwa nyinyi ndani ya janna hakuna cha ugonjwa, yani ni kukua mko vizuri milele.
Naam. Wataitwa. Watasikia sauti. Hakuna ugonjwa. Antasihu. Janna ni afya, hakuna naumwa na kichwa, dawa la tumbo, miguu inaniuma, leo nimeamka na mudu mbaya.
Allahu akbar, subhanallah. Ai, hiyo si mambo ya janna.
Janna ni afya 24 hours.
Hakuna kitu antasihu, mko na afya 24 hours kabisa, hakuna ugonjwa.
Antasihu, hakuna ugonjwa. Allahumma jalna min ahli aljanna.
Amin ya Allah. Fala tasqamu abadan wa inna lakum an tahyau fala tamutu abadan.
Janna hakuna kifo.
Hakuna kitu inaitwa kufa.
Sheikh Ibrahim, tunakaa katika hii dunia saa ingine subhanallah, yani unajua unapenda watoto wako, unajua kuna siku utawaaga.
Naam. Subhanallah, ni kweli
Kila mmoja anaogopa kifo, almaut. Mbali hii corona, kila mmoja utajua.
kweli.
Angalia watu kuogopa kifo, kila kitu imeharibika.
Subhanallah, kweli hakuna kitu inaitwa kifo.
Janna hakuna kifo. Antahyau khalidina fiha abadan.
Antahyau ni mkae abadan, mnakaa huko milele. Subhanallah. Hebu niambie raha ambayo kwamba haikatiki.
Khalidina fiha.
Vile wasomi wetu wanatuambia kuna raha gani ndani ya raha ambayo kwamba inakatika?
Naam.
Yaani ukikaa ukijua kuna siku inaisha, lakini ya janna iko na utulivu.
Naam. Haishi janna, hakuna mwisho. Khalidina, raha.
Subhanallah.
Watu wasema kwamba janna chakula, si ati watu wanakula kwa ajili kuna njaa. Janna ni ladha.
Hapana, ni utamu.
Na ujue janna hakuna kulala.
Subhanallah, hakuna kuchoka.
Hakuna kulala, hakuna sleep, ati hakuna kuchoka. Unahitaji nini usingizi?
Na pia wanasema usingizi ni ndugu ya kifo, kwa hivyo hakuna kifo wala ndugu yake.
Aha. Imagine katika janna raha, mstarehe, raha, happy juu ya happy juu ya happy.
Subhanallah, Allahu akbar. Allah. Wa inna lakum an tashibu fala tahramu abadan,
Janna hakuna kuzeeka.
yani mnakaa vijana.
Vijana utabaki young.
Subhanallah,
Hakuna wajua uzee, mgongo, oi.
itauma.
Mara ndevu nyeupe, mimi niko na ngapi? Moja, mbili, sijui kamera itaonesha, tatu.
Mashaallah.
Niko nazo, si unaona?
Uko nazo tatu.
Mwisho ni bakora. Mzee Abu Najma.
Subhanallah. Lakini janna hakuna yote ustadhi, hakuna mara uwezi kula nyama. Unajua ukizeeka sana mara meno uwezi kula.
Kizeeka chakula mingi unaacha.
Subhanallah, huwezi kunywa chai ya sukari, hauwezi fanya.
Janna uko young.
Janna uko young and healthy.
Wanasema 33 years old.
Subhanallah,
Watakuwa 33 years old.
tena kwa umbile bora zaidi.
Tall heights, warefu kama Nabii Adam.
Nabi Adam situna dhiraan kabisa, handsome kabisa.
Handsome, handsome. Unajipiga selfie jana unasema, he, ni mimi.
Ni mimi kweli? Allahu akbar.
Eh?
Hizo ndio neema za janna.
Beautiful.
Subhanallah.
Every Friday unasema katika janna kuna suqul janna.
Naam, naam,
Suqul janna ni mali watu watakwenda janna kila Friday kukutana na Allah.
ukutane.
Suqul janna unaambiwa watu wakienda kukutana na Allah every Friday watarudi sura zao wamekuwa rembo zaidi.
Allahu akbar. Subhanallah,
Every Friday una change nywele yako, macho yako, yani unakuwa mrembo na mrembo na mzuri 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 zaidi.
subhanallah, subhanallah.
No makeup in janna na no hairstyle, ma vinyozi wala
Yani Abu Najma nikiingia ni hakuna haja hizo zote. Yani nikiingia janna naingia nikiwa handsome, alafu kila Friday ninazidi.
Allahu Akbar.
Yaani baada ya Friday tatu nimezidi, nimekuwa handsome zaidi.
Unazidi uzuri, naam, zaidi kuliko vile uliingia janna.
Aya, Allah tupatie janna.
Suqul janna.
Subhanallah. Na pia inasemekana wa inna lakum an tan'amu fala tabasu abadan.
Neema katika janna, hakuna shida wala njaa wala tabu wala sijui corona, watu hakuna chakula, watu wamefilisika, sio?
Hakuna shida. Subhanallah. Huko hakuna pia corona. Subhanallah. Janna hakuna shida, dhiki ya aina yoyote ile mwanadamu anaweza imagine, hakuna ndani ya janna.
La khawfun alayhim wala hum yahzanun,
Hawana hofu wala hawana huzuni.
hakuna huzuni katika janna.
Yaani wewe ni starehe kwenda mbele.
Ndio unaona ule mtoto ambaye anataka kufaulu kuingia peponi, it's very simple, awasikize wazazi wake.
Subhanallah. Subhanallah.
Wabil walidaini ihsana, kusikiza wazazi, kutokujibu wazazi, kumuuliza mzazi kabla ya kwenda nje kucheza, je, nende nje nikacheze?
Kweli. Naam. Kweli. Chukua ruhusa.
Usiweke siri kwa mzazi.
Hapana.
Kitu inakusumbua mwambie mzazi wako, zungumza naye, mwambie mzazi wako, niombee Allah aniingize janna.
Kweli. Umfanye mzazi wako rafiki, akuwe rafiki wa kwanza before rafiki wengine.
Naam. Na kabla hapo kuhifadhi wakati wa sala.
Subhanallah, kweli. Na antanamu abadan fala tabasu abada. Fadhalika qawluhu azza wa jalla wanudu an tilkumul jannatu urithtumuha bima kuntum ta'malun, kwamba hii janna mmeipata, Allah amewapatia kwa sababu kwanza ni radhi zake, lakini kitu ilifanya mkapata radhi zake ni yale mambo mlikuwa mkiyafanya katika amali mzuri mzuri, zile amali mlikuwa mnafanya.
Urithumuha bima kuntum ta'malun. Sahih. Naam. Bima kuntum ta'malun. Vitendo za watu wa peponi. Sheikh Ibrahim, hii aya Allah anasema alladhina yunfiquna fi sarrai wa dharra.
Alladhina yusari'u, naam, wanatoa sadaka wakati wa shida na wakati hakuna, wakati kuna raha na shida.
Sa ile iko so kama sahihi wakati ya corona, we Muislamu uko na sadaka unataka kutoa, useme mimi sitoi, mimi mwenyewe niko hali mbaya, siko kazi, sisaidiani.
Subhanallah.
Toa wakati kama hii,
Anasema wakati wowote, situations hazikubadilishi wewe kutoa.
wakati wowote. Usitoe saa ile tu iko, saa ile hata hauna the last coin.
Hapana, saa zote unatoa sadaka.
Allah anasema jaribu ugawane na mwingine.
Au ni sifa za watu wa janna, yunfiquna fi sarra wadharra, wanatoa,
Janna mwisho wa mwezi na katikati ya mwezi. Mtoto akinunua bajia akata ile viazi akampa mwenzake.
ampatie mwenzake,
Mabuyu umenunua ukagawanya na wenzako.
ni kidogo lakini gawa.
Barafu unavunja ukampa mwenzako.
Subhanallah, hiyo ndio inatakana,
Mpira mwacheza pamoja ukaalika mkacheza pamoja.
amali za watu wa janna.
Amali za watu wa peponi.
Naam,
Alladhina yunfiquna fi sarrai wadharrai walkadhimina alghaidha, wenye kuzima hasira, kuzuia hasira, controlling your anger.
wadharra, kuzuia hasira zao ustadh. Subhanallah, anakasirika lakini anaamua kujikontrol.
Walladhina idha ghadibu hum yaghfirun.
Yaghfirun, wanasamehea. Ule aliyekukasirisha unamsamehea, haumtukani, haumpigi.
Kuna watoto wengine two sisters wanacheza pamoja, then mmoja anamkasirisha mwenzake, anasema siwezi ongea na wewe tena, mimi siongei na wewe, anafura.
Subhanallah, subhanallah.
Ama watoto wengine akiwekewa chakula na mamake amekasirika na mamake atakula, wewe njoo ule, kula chakula yako.
Walkadhimina alghaidha, mistaki. Subhanallah,
Lazima Muislamu azime hasira.
ajifundishe ustadh. Hiyo ni kitu ambao kwamba watoto wote wanafaa kujua. Ni lazima wewe utakasirishwa, utakasirishana na utakasirishwa.
Naam, kabisa
So hiyo usiseme ya kwamba ati kwa nini amenikasirisha. Hiyo ni lazima, maadamu uko duniani ni lazima.
utakasirishwa.
Lakini Allah anatuambia unaisuluhishaje? Si ati utaambia watu msinikasirishe, ni wewe mwenyewe kumiliki hasira yako.
Control your anger, kuzima hasira.
Hasira yako isipelekee kufanya mambo mabaya, hasira yako isipelekee kuumiza watu, hasira yako isikupelekee kufanya mambo yanamkasirisha Allah.
Naam. Walkadhimina alghaidha walafina ani nas, wenye kusamehe watu.
Wanaosamehea watu, unaona hizo sifa zinafuatana.
Roho safi, salamatu sadri,
Subhanallah, unasamehea watu kweli, unasafishia watu moyo, au baby grudges
yawma la yanfa'u malun illa man atallaha, moyo msafi.
wala banun biqalbin salim, moyo uliosalimika.
Usiweke hasira, chuki na utaki kusamehe, mimi siongei na huyu, mimi yeye si rafiki yangu tena.
Subhanallah, kweli kweli ustadh. Hiyo yote Allah anasema si sifa za watu wa janna, wanasamehea watu.
Wala afina anin nas.
Wallahu yuhibbul muhsinin, watenda wema.
Subhanallah. Allah anapenda
Walladhina idha faalu fahishatan au dhalamu anfusahum, wale ambao kwamba wakifanya madhambi, madhambi makubwa au madhambi madogo, dhakarullah, kwanza wanamkumbuka Allah, fastaghfaru lidhunubihim, wanamuomba Allah msamaha kwa madhambi yao.
wanaomba msamaha. Naam. Waman yaghfiru dhunuba illa Allah.
Na nani anaweza samehea madhambi isipokuwa ni Allah? Wala yusirru, Allah ndio anasamehea,
Allah ghafuru rahim. Allah anasamehe makosa yote. Ukifanya muombe Allah, Allah atakusamehe.
akusamehe
Na pia kama unamkosea mamako, mwambie mama, leo nilimwaga chakula, leo nilimwaga chai kwa carpet. Carpet imechafuka. Muombe mama msamaha.
kweli.
Omba ndugu zako msamaha ukimkosea ndugu yako, na Allah atakuingiza katika Katika janna.
Katika janna yake.
Hizo ndio amali za watu wa peponi.
Na katika kitu tunaonyeshwa hapo ustadh ni ya kwamba fastaghfaru, hawacheleweshi. Umekosana, umemkosea Allah sahi sahi, the moment umejua ni makosa, hapo hapo.
Useme ndatubu baadaye.
Hapana.
Walaysat tawbatu lilladhina ya'maluna sayiat hatta idha hadara qala inni, tauba icheleweshwi.
Idha hadara ahadahum almaut qala inni tubtu al'an. Watu wa kuchelewesha toba Allah hataki, na hataki hiyo ndio ni sifa ya watu wa janna. Watu wa janna hawafai kuchelewesha tauba kabisa. Hata mzazi wako pia ukimkosea ustadh, vile umesema, muombe msamaha ile wakati tu umejua nimefanya makosa, usingojee kesho ama kesho kutwa, pale pale tu.
Omba msamaha. Tumefika mwisho wa kipindi cha Abu Najma with the Kids, Abu Najma pamoja na watoto, na leo ilikuwa ni siku ambayo ni ya furaha kabisa. Tulitembelea na wageni Fawaz kutoka Nairobi, Rahma kutoka Mombasa, Hanifa kutoka Eldoret, wale watoto ambao tulikuwa nao pamoja. Tuko pamoja naye Sheikh Ibrahim na kila nyinyi ambao mmekuwa mkiona Abu Najma with Kids. Hakika Allah wajaze kila la kheri, atuwafikishe kwa kila la shari. Allah atujalie na mwisho mema, husnul khatima. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Mpaka wiki ijayo, jazakumullahu khairan.
Abu Najma with Kids. We learn Quran, we learn Quran, we learn Quran, we learn Quran, we learn Hadith, we learn Hadith, we learn Hadith, we learn Hadith, we learn the doers, we learn the doers, we learn the doers, we learn the doers. We love our prophet, we love our prophet, we love our prophet, we love our prophet. Abu Najma with Kids.
Yeah!